Cha Exodus, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ama Exodus, Exodus 15 verse 26, Kutoka 15, Kutoka 15 mstari wa 26 inasema hivi: Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yeyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba unaposikia sauti ya Mungu kwa bidii, neno lake, kutii neno lake, kusikiza neno lake na kulitii, maandiko inasema ya kwamba hata tutia maradhi kama yale aliwatia Wamisri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Wamisri walipokataa kumsikiza walishiwa magonjwa. Wamisri walipokataa kumsikiza walimalizwa, walimaliziwa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Walimaliziwa baharini, walimalizwa na maji. Na ndiyo maana nasema ya kwamba nasi tunapomsikiza, tukiendelea kusikiza sauti yake kwa bidii na kuyatenda maagizo yake, hatatutia maradhi, atatuondolea maradhi, kwa maana yeye ndiye mwenye kuponya. Yeye ndiye mwenye kuponya maradhi, yeye ndiye mwenye kuondoa maradhi, yeye ndiye mwenye kuondoa magonjwa, yeye ndiye mwenye kuondoa huzuni, yeye ndiye mwenye kuondoa shida zote. Kwa hivyo unapomtegemea, unaposikiza sauti yake, unapotii neno lake, hata yale unayoyapitia mabaya yote anakuondolea. Yale yote, shida zote anakuondolea, mabaya yote anakuondolea, maadui wote anakuondolea, shida zote, magonjwa yote anakuondolea unaposimama na yeye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usiposimama na Mungu vizuri, usiposimama na yeye vizuri, na yeye atakuondokea. Wengine tumeshindwa kusimama na Mungu. Tunasema tumesimama na Mungu, tunasema tunapenda Mungu, lakini hatusimami na yeye na hatumpendi. Kuna miungu zingine tumesimama nazo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunasema tumesimama na Mungu. Wengi sana, watu wengi sana, kila mtu. Kwanza leo siku ya Jumapili, ukikutana na wazee wengi wamevaa suti na tai, wametoka kanisani. Ukikutana na wamama wengi wamevaa vitenge, wametoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kesho hao wazee utakutana nao wamevaa kama vijana wadogo huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia anapenda Mungu, anakuambia anataka Mungu, lakini kulingana na matendo yake, kulingana na mawazo yake, hapendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi Mungu. Sometimes wengine wanaomba kwa sababu wako na shida.
Wengine wanaenda kanisani. Kuna wengine wanaendanga kanisani kwa sababu wako na shida, si kwa sababu wanataka kwenda. Kuna wengine wanaendanga kwa sababu ya wako na shida. Shida ikizaa waondokea, hawawezi kanyanga tena katika hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatafutanga mchungaji kwa sababu wako na shida, na ndio maana unaona wachungaji wanafanya huduma kwa sababu wanajua watu walio na shida watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile shida inapoondoka, hautakumbuka tena hiyo nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hata simu ya mchungaji hauwezi chukua tena. Shida ikiondoka ni hivyo, ushapotea. Shida ikiondoka ni hivyo, huwezi onekana tena, huwezi onekana tena. Shida ikiondoka, kwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Na ndio maana unaona wengi hawafuati neno la Mungu katika makanisa, hawafuati neno, wanafuata miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi hawafuati neno, wanafuata miujiza inayofanywa katika nyumba ya Mungu. Lakini naomba tufuate neno la Mungu, kwa maana maandiko inasema ya kwamba tafuteni uso wangu, mengine nitawazidishia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashindwa kutafuta uso wa Bwana, tunaanza kutafuta uso wa mwanadamu, tunaanza kutafuta uso wa mwanadamu, tunaachana na uso wa Bwana, tunaachana na neno la Bwana, tunaanza kufuata maneno za watu, tunaanza kusikiza maneno ya watu, tunatoka kwa neno la Mungu, tunatoka kwa neno la Mungu, tunaacha neno la Mungu, tunaanza kusikiza maneno ya watu, tunaanza kufuata tabia za watu, tunaanza kufuata mambo ya watu badala tufuate neno la Mungu, tunafuata maneno za watu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu. Tutegemeeni Mungu, tutegemeeni Mungu kwa kila jambo, tutegemeeni Mungu kwa kila namna, tutegemeeni Mungu kwa mambo yote, tutegemeeni Mungu kwa kila jambo, tutegemeeni Mungu kwa kila namna. Tuache kutegemea wanadamu, tuache kutembea wa kutegemea wanadamu. Hata kama mchungaji, hata kama ni mchungaji, usimutegemee sana, maana na yeye anategemea Mungu. Kwa hivyo tegemeeni Mungu wote, hata kama atakuombea. Tegemea Mungu, ndio mwenye kutenda, si mchungaji. Mchungaji si yeye mwenye kutenda, Mungu ndiye mwenye kutenda. Kazi ya mchungaji ni kuomba. Akishaomba, naye Mungu ndio mwenye kutenda. Kwa hivyo tusimame na Mungu, tumutumainie Mungu, tumutarajie Mungu kwa kila jambo na kwa kila kitu, na tutaona Mungu akitubariki, tutaona Mungu akituinua, tutaona Mungu akituonekania, tutaona Mungu akitupea nguvu.